Lakini ya tano ni kuacha kujitangaza. Unajua kwenye brand tunasema if you're not heard be seen, if you're not seen be heard, kwamba kama hauonekani tukuone, kama tukuoni onekana. Biashara zote ambazo zinafanya vizuri duniani, moja ya sifa yake kubwa ni uwezo wake wa kujitangaza. Hebu fikiria biashara kama Coca-Cola. Popote unapofungua, unapoangalia, unapotembea unaiona. Angalia, ukienda barabarani utaikuta kwenye billboard, kusoma gazeti utaikuta, kwenye redio utasikia matangazo yake, kwenye TV utayaona matangazo yake. Ukienda kwenye YouTube utakuta wanatangaza kule, ukienda Instagram, Facebook watatangaza. Wameendelea kutangaza tangu Coca-Cola imeanza, na ni kama vile hakuna ambaye hajui Coca-Cola, lakini ukweli ni kwamba biashara ni matangazo. Ukiacha kuitangaza hakuna atakayejua. Kwa nini na kwa hivyo? Ni kwa sababu ubongo wa mwanadamu umefundishwa kuamini katika kitu kinaitwa power of repetition. Power of repetition maana yake ni kwamba ninaamini kile kitu ambacho ninakisikia mara kwa mara, kinapojirudia na kujirudia na kujirudia, ninakiamini kwamba hicho kitu ni cha kweli. Kwa na wewe pia katika maisha yako, katika biashara yako, hakikisha unaitangaza. There's no over marketing. Hauwezi ukasema nimetangaza kiwango ambacho kimetosha. Hapana. Bajeti kubwa za makampuni mengi makubwa duniani, moja bajeti kubwa ni kwenye matangazo na pengine human resource. Kwa hiyo na wewe pia jitahidi wekeza kwenye matangazo. Tunasema kwenye biashara matangazo sio expenditure, ni investment. Sio matumizi yale, ni uwekezaji. Kujitangaze. Kila wakati ukipata faida, angalia sehemu ya faida yako, iwekee budget ya kuipeleka kwenye matangazo. Ukifanya hivyo, kwa hakika biashara yako haitatoka akilini mwa watu, haitatoka machoni mwa watu, haitatoka kwenye masikio ya watu, itaendelea kusikika na mwisho wa siku itaendelea kudumu na kufanikiwa zaidi. Sababu ya sita ni huduma mbaya kwa wateja, na hii imekuwa ni kilio kikubwa sana. Customer service is not a department, is an experience. Kuhuduma kwa wateja sio kitengo katika biashara yako, ila ni feeling ambayo mteja anaipata. Wateja wanapokuja kwako hawanunui tu bidhaa, wananunua pia experience. Na wewe ndio maana hata unafahamu kuna maeneo unaenda ambayo inawezekana hata wanauza vitu bei ghali au pengine ni mbali kutoka pale ulipo, lakini unasafiri, unalipa gharama kwenda kununua kwa sababu ya kitu kinaitwa customer experience. Na ni vizuri sana ujue kwamba customer experience au huduma nzuri kwa wateja inaweza ikakupa kitu kinaitwa premium charging. Unaweza ukalipisha gharama kubwa zaidi simply kwa sababu tu ya customer care nzuri au customer service nzuri. Kwa hiyo jitahidi sana kutozoea wateja kwa kiwango ambacho unaanza kuwachukulia poa. Waswahili tuna msemo wetu, tunasema mteja ni mfalme. Siku zote mteja wako atabaki kuwa mtu wa muhimu zaidi katika unachokifanya, kwa sababu yeye ndio anayekufanya uwepo. Mtu mmoja nguli sana katika mambo ya marketing aliwahi kuulizwa, Seth Godin aliwahi kuulizwa kwamba kwa nini tuko kwenye biashara? Watu walitarajia pengine sema tuko kwenye biashara kutengeneza faida. Mwingine angesema tuko kwenye biashara pengine ku make impact, tuko kwenye biashara pengine ku service community. Alijibu kirahisi sana, alipenda sana jibu lake. Akasema we are in business to serve our customers. Tuko kwenye biashara kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu. Wao ndio wanatufanya tu exist. Siku wakiamua hawataki biashara yetu, maana tumepotea kwenye biashara. So lazima uwekeze kwenye biashara, kwenye huduma kwa wateja kwenye eneo la biashara yako. Na ninacho kitabu kinaitwa Saikolojia ya Mteja. Kama unaweza ukakitafuta kupitia nambari ambazo unazipata hapo chini kwenye video hii, unaweza ukakitafuta, kitakusaidia sana. Kinaeleza aina za wateja mbalimbali, takriban aina 10 na namna unavyotakiwa kuwahudumia. Lakini inaeleza pia una objections za wateja. Mteja anaposema sina hela, nitanunua baadaye, hiki ninacho, ninahudumiwa na mtu mwingine, unafanyaje kuweza kusaidia kudili naye pia. Inazungumzia namna ya kuhandle customer complaint. Wateja wamelalamika, unafanyaje? Inazungumzia pia psychology of buying, kwamba mteja ananunua nini. Kuna vitu kama 9 ambavyo mteja anavinunua. Vyote nimevielezea kwenye hicho kitabu na unaweza ukakitafuta kikakusaidia sana kujenga uwezo wako wa kuwahudumia wateja wako. Huduma kwa wateja ni msingi mzuri sana wa kuhakikisha biashara yako inaendelea kujitangaza. Wanasema ukimhudumia mteja mmoja vizuri, ana uwezo wa kuambia watu wengine takriban 10 kuhusiana na huduma nzuri uliyompatia. Lakini ukimhudumia mteja mmoja vibaya, anaweza kuambia takriban watu 10 kuhusiana na huduma yako mbovu. Kwa ni vizuri sana kujua njia nzuri ya kujitangaza ni kupitia huduma bora kwa wateja. Na ya mwisho kabisa ni ya saba, inayoua biashara nyingi ni kutokuwa na mfumo wa uendeshaji. Biashara inapoanza na kutegemea wewe, lakini baada ya muda wewe unatakiwa uitegemee biashara. Kwa hiyo tunasema at first as you're beginning your business, the business will depend on you. Lakini unapoendelea inatakiwa ni kwamba the business system should be running everything that you are doing in the business. Kwa unapoanza ni kweli kwamba wewe ndio utakuwa procurement, wewe ndio utakuwa marketer, wewe ndio utakuwa administrator, wewe ndio utakuwa manager, wewe utakuwa communication officer, branding expert and everything. Lakini unapoendelea kukua, maana lazima ujenge mifumo, na ile mifumo ndio inaendesha biashara. Ndio maana kwenye biashara kubwa tunasema kwenye biashara kubwa wafanyabiashara wakubwa hawarithishi mali kwa watoto wao, wanarithisha mifumo ya biashara kwa watoto wao. Mifumo maana yake ni kwamba yoyote atakayewekwa pale bado biashara itaendelea tu, kwa sababu tayari mifumo imewekwa. Ndio maana biashara nyingi unakuta za founders wengi hasa wa Kiafrika, family business, unakuta founder akifa, kama ni baba, baba akifa, baada ya muda hata kama alikuwa na mahoteli yatauzwa, hata kama alikuwa na magari yatauzwa. Mwisho wa siku watoto nao wanarudi katika umaskini, wanajikuta hakuna kitu ambacho wameweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu unakuta biashara ilijengwa juu ya mtu badala ya kujengwa juu ya mifumo. Sasa unapoanza ni kweli biashara itaendeshwa na wewe, lakini baadaye inatakiwa mifumo ndio iendeshe biashara. Kujenga mifumo kiwango ambacho kuna siku utasema hata nikiondoka kwenye biashara bado biashara inaweza ikajiendesha yenyewe. Usipojenga mifumo, maana yake ni kwamba itakuwa ngumu sana kwa biashara kuendelea. Ndio maana kila siku huwaga na challenge watu tunasema you are born as an individual but you need to die as an institution. Kwamba ulizaliwa ukiwa mtu binafsi, unapokufa lazima uwe umekufa kama taasisi. Kuna vitu vinaweza kuendelea even in your absence, hata baada ya wewe kuondoka. Sijua katika hizi ambazo tumezieleza kwa experience yako, je, kwenye biashara yako au biashara nyingine uliyoiona imekufa, unafikiri ni factor gani ambayo imewahi kuchangia, ambayo umewahi kuiona? Ukanipa nami experience kidogo na tukajifunza pia kwenye darasa hili kwamba ni vitu gani ambavyo umewahi kuvishuhudia vikiwa biashara kubwa au hata zile ndogo ambazo ziliwahi kuanzisha. Tuendelee kujifunza zaidi ili tukuze biashara yetu. See you at the top.